Huo umeingia makubaliano na kampuni ya uwekezaji ya Dangote kwa ajili ya ujenzi wa miji ya kisasa katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni kuunga mkono mpango wa serikali kuhamishia makao yake makuu Dodoma.
Kupitia makubaliano hayo, mkoa wa Dodoma umekubali kutoa maeneo kwa ajili ya Dangote kupokea na kusambaza bidhaa zake kwa mikoa jirani na nchi za nje. Taarifa ya Victoria Patrick kutoka Dodoma inafafanua kwa kina.
Mkoa wa Dodoma umeandaa utaratibu wa kukutana na wadau na taasisi mbalimbali zinazojitokeza kuunga mkono juhudi za serikali kuimarisha na kujenga makao makuu ya nchi mjini Dodoma, ambapo mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana amekutana na makamu wa rais wa Dangote Alhaji Saada Laban pamoja na mkurugenzi wa miradi yote ya nchi za SADC Bwana Keshnat na kufanya mazungumzo.
Dangote wamekubali kushirikiana na serikali ya mkoa kuona namna wanavyoweza kuhakikisha upatikanaji wa simenti ya kutosha katika ujenzi wa miji hiyo niliyoitaja. Lakini pia wanaangalia uwezekano wa kushirikiana na sisi sio tu katika upatikanaji wa hiyo simenti, lakini pia bei yake na gharama zake ziwe katika mazingira ya kutoa unafuu ili ujenzi wetu uweze kwenda kwa wakati. Na moja ya eneo katika hilo ni ujenzi wa miji settled cities katika halmashauri zinazozunguka katika wilaya hii ya Dodoma mjini ama eneo la manispaa, ambazo hizo settled cities zitasaidia kutoa upatikanaji wa nyumba au makazi kwa watumishi wanaokuja kuhamia Dodoma.
Nini hasa kilichomvutia Dangote na kampuni zake kuwekeza Dodoma?
Kwake yeye na Dangote ni heshima kubwa kuja kushiriki katika ujio wa serikali, kwa sababu mji wa Abuja ulijengwa na serikali ya Tanzania. Walikuja kumwona rais wa Nigeria alikuja kumwona baba wa taifa, na baba wa taifa akatoa maofisa wa kwenda kuanzisha mji wa Abuja, na ramani walioitumia ilikuwa ni hii ya Dodoma. Kwa hiyo wao kushirikishwa katika hili wanaona ni sehemu ya shukurani kwa Watanzania.
Makamu wa Rais wa Dangote Alhaji Saada Laban amezungumzia chimbuko la jiji la Abuja na ushiriki wao juu ya kufanikisha azma ya serikali kuhamia Dodoma, huku meneja wa kampuni ya Dangote kanda ya kati Dodoma Msele Mwali akizungumzia kufunguliwa kwa tawi lao mjini Dodoma.
Nigeria came to Tanzania asking for support on Abuja during the time of late Mwalimu and I think General Murtala Mohammed. And that's how Abuja came to be. The Abuja master plan is this Dodoma master plan.
Tunatarajia kufungua depoti kubwa sana katika hii kanda ya kati na itakuwa hapa Dodoma. Tutajenga kama bandari kavu itakayokuwa inatoa huduma mikoa ya jirani lakini pia na nchi za jirani, na tunashukuru pia serikali imekwisha tupatia eneo.
Kutoka Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.